Ikiwa leo ni siku ya 93 tangu mapigano yaanze huko Ukanda wa Gaza kati ya jeshi la Israel na wanamgambo wa Kipalestina waliojihami likiwemo kundi la Hamas, mashirika ya Umoja wa Mataifa ya usaidizi wa kiutu yanazungumzia uwepo wa idadi kubwa ya vifo miongoni mwa wanawake na watoto, huku yakisihi timu za madaktari ziruhusiwe kuingia eneo la Gaza ili ziendelee na jukumu la kuokoa maisha. Assumpta Massoi amefuatilia na kutuandalia ripoti hii.
Asante Arnold. Naanzia eneo la kati mwa Gaza ambako huko shirika la Umoja Mataifa la afya WHO limeonya kuwa madaktari katika hospitali pekee inayotoa huduma kwenye jimbo la Deir al-Balah ilibidi jana Jumapili waache kutoa huduma baada ya kupokea amri ya kutakiwa kuondoka eneo hilo kutokana na mashambulizi yanayoendelea kufanywa na jeshi la Israel. Na kwenye hospitali ya Al Aqsa ambako timu ya WHO ilipeleka vifaa vya matibabu kusaidia wagonjwa 4500 wanaohitaji huduma ya kusafisha figo na wengine 500 wanaokabiliwa na kiwewe, idadi ya madaktari waliosalia ni watano pekee. Kupitia mtandao wa X, zamani Twitter, afisa wa WHO anayehusika na masuala ya dharura ya afya Sean Casey alichapisha video inayoonyesha hekaheka kwenye hospitali hiyo ya Al Aqsa, wagonjwa wakiwa wamefurika sakafuni, madaktari wakiwapatia tiba hapo hapo, huku damu imetapakaa na mamia wa majeruhi wengine wakifikishwa hapo kwa ajili ya matibabu. Dr. Tedros Ghebreyesus ambaye ni mkurugenzi mkuu wa WHO naye kupitia mtandao wa X akasema hospitali ina mahitaji makubwa kama vile wahudumu wa afya, vitanda, lakini wafanyakazi wenyewe wa Al-Aqsa wanasema jambo muhimu zaidi kwao, wagonjwa na familia, ni kulindwa dhidi ya mashambulizi ya makombora na uhasama ukome. Huku mashambulizi yakiendelea, shirika la Umoja wa Mataifa la kuhudumia watoto UNICEF linasema magonjwa nayo yanashamiri kila uchao, kwani kila siku kuna wagonjwa wapya 3,200 wa kuhara miongoni mwa watoto wenye umri wa chini ya miaka 5. Kwa upande wake, ofisi ya Umoja wa Mataifa ya kuratibu misaada ya dharura OCHA imenukuu takwimu mpya kutoka Wizara ya Afya ya Gaza zikionyesha kuwa kati ya Ijumaa na jana Jumapili Wapalestina 225 wameuawa na 300 wamejeruhiwa, huku jeshi la Israeli likiripoti kuwa tangu lianze operesheni za kijeshi za ardhini askari wake 174 wameuawa na wengine zaidi ya 1,000 wamejeruhiwa.